Kijamii. Mimi utanipata kwa jina la Brain Mpogole, Brain ya Ubongo, BRAIN, malizia Mpogole, lakini pia remember the name of course Augustine Mialuko.
Mpaka mafuta.
Mpaka mafuta.
Inakuja yenyewe hiyo.
Yuko hapa. Yes, Instagram
388.
Movich pia utampata pia kwa jina hilo hilo kama kawaida. Bwana, leo Mwananchi yupo uwanjani.
Yeah.
Nianze na wewe mwenyewe bwana. Saa 4 kamili usiku mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha MC Alger.
Haja.
Mtizamo wako mtaani kule ulikotoka, matumaini makubwa?
Matumaini ni makubwa kwa sababu timu nayo kwenda kushindana, kwa sababu naamini muda aliopata coach ameweza kufanya mazoezi, uwanja wa mazoezi, ameweza kwa wachezaji kuwaonyesha kitu kinachotakiwa, na ukiangalia bahati mbaya matokeo aliyopita niliweza kufungwa mchezo wangu wa kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo kwa wachezaji, kwa viongozi, mentality waliokuwa nayo wachezaji, naamini nao wao nao wanapenda kufahamu. Hamna anayefanya kazi yake akawa anataka iwe mbaya. Kila mtu anataka kwenye kazi yake iwe nzuri.
Iwe nzuri.
Kwa hiyo naamini wachezaji baada ya kumaliza mchezo wamefuta iliyopita imeisha, kwa wanaangalia mechi ile inakuja. Kwa hiyo kwa mechi ya leo mechi itakuwa nzuri, naamini mtapata matokeo yaliyokuwa sahihi, kwa sababu naamini kosi changu na kuna wachezaji walikuwa na majeraha, baadhi wamerudi. Kwa hiyo hiyo inanipa confidence ya kwamba mimi hapa napozungumza kwenye Kipenga uhakika nao mimi naenda. Alafu uzuri, bahati nzuri Yanga huwa ugenini, Yanga huwa ndo anakuwaga mwenyeji.
Kwa hiyo unachokibeba wewe hapo ni rekodi ya ugenini ama uwezo wa kikosi?
Yani ni kuanzia kwenye kikosi na kwenye kujiamini unapocheza away. Kwa sababu tukiwa nyumbani kidogo huwa hata ukiangalia mechi yetu ya shirikisho tunaenda kucheza mpaka finali.
Kipindi kile ile final stage
Siamini kama hapa nilipata pointi nyingi. Pointi nyingi nimeweza kuzipata ugenini.
ugenini.
Unaona bana?
Yeah.
Kwa hiyo kwenye mechi hii
Kwenye uwanja ambao umejaa mashabiki, changamoto nyingi, usingizi mtu hujapata.
sisi tunapenda sana, yani tunapenda sana, tunapenda sana. Kwa hiyo naamini kwa mchezo wa leo utakuwa ni mzuri sana, na ndio maana ukaona umewekwa saa 4. Sasa ushafanya kazi zako zote, ushamaliza shughuli yako, una glasi ya soda. Kwa sababu Yanga huwezi kuiangalia bila kinywaji. Unaweza
Movich, mwalimu alikuwa akilalamika issue nzima ya fitness na baadhi ya vitu vingine, lakini walipotoka pale mechi ya Al Hilal Omdurman, Menda na Mungo pale, sofa nilikuona na ni miongoni mwa watu ambao walifika. Timu ilicheza vizuri ikapata matokeo, lakini bado watu minong'ono chini chini kwamba kikosi bado. Una timu ya kumfunga MC Alger leo ugenini?
Leo kuna sababu kama mbili tatu ambazo naamini timu yangu inaenda kupata ushindi. Kwa sababu moja, tunaenda kucheza katika uwanja ambao kama ni neutral ground. Hamna mashabiki. Unajua, yani msimu ulo amenikumbusha kuhusu finali tuliocheza na wale wengine.
Ile umepoteza kwa nani? Kwa kanuni.
Tulishinda goli moja, lakini uliona vibe Waarabu wanapiga mabomu, makelele mengi yanakuchanganya.
Umepoteza kanuni.
Lakini leo
Mtu usiku umekosa usingizi.
Unakosa usingizi, lakini leo ni kama tunacheza kwenye COVID hivi kipindi kile. Yani ukiangalia historia ya Yanga ambayo tumeenda kucheza mechi nyingi za kina Medeama, mechi ambazo tulicheza katika viwanja vya away havina mashabiki, tunacheza vizuri zaidi kwa sababu mashabiki ni wachezaji wa 12 katika mechi. Sijui kama unanielewa. Yani wanashinikiza kwamba tuweze kupata ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo wageni mnachanganyikiwa. Na nikupe experience kidogo. Wenzetu Waarabu namna ambavyo wanavyopiga makelele uwanjani, nyie wa Tanzania mnakuwa ni ngumu kusikilizana, lakini wao wanaweza kusikilizana kwa alama, wana alama zao, yani wanavyoongea kuanzia kocha mpaka. Kwa hiyo kocha wetu sisi sasa hajazoea mazingira yale, inakuwa ni ngumu kuleta ujumbe, lakini leo tumepata faida hiyo kwamba kuna mashabiki. Lakini ukiangalia wapinzani wetu wametoka kusuluhu dhidi ya TP Mazembe, wana pointi moja, sisi hatuna point. Kwa hiyo leo ni mechi ambayo
Na pointi moja ugenini ni kubwa sana.
ni kubwa sana.
Unarudi nyumbani unakabiliana na mtu ambaye ametoka kupoteza.
Ya, ni kubwa sana, lakini gap angalau ni dogo kuliko ungeenda kushindana na mtu ambaye tayari ana pointi 3.
Ni
Ina maana hata ukimfunga unaona naye unakuwa una 3 kama yeye, lakini leo tukiweza kupata ushindi ina maana tunaweza kuwa na pointi 3 yeye tukamwacha nyuma, au hata kama tukapata sare tunaweza kuwa na pointi 2 na pointi 1. Nini maana? Kwamba mechi hizi ni mechi za kufuzu. Yaani watu wanaangalia kwa pointi, yani kwamba ni kama nitaenda kupoteza pale basi nishikilie sare ili nikirudi labda na TP Mazembe nikiweza kushinda gap lisiwe kubwa sana. Kwa hiyo leo kikosi chetu umeona kinazidi kuimarika dhidi ya kocha mpya Ramovic. Umeona kutoka kupoteza dhidi ya Al Hilal, lakini umeona game na Namungo imekuwa ni game kubwa sana.
Al Hilal Omdurman.
Wachezaji wetu sasa hivi wanacheza kwa spidi kubwa sana. Duke Oga, unaona mabadiliko.
Mechi moja tu, yaani uonekane kama ndo anacheza kwa spidi. Mechi moja.
Yes, unaona mabadiliko, si falsafa ya mwalimu. Umeona
Mpinzani na Mungu kwa hali aliyokuwa nayo.
Namungo kwani
Wamefanya mabadiliko kwenye benchi. Hali bado sio shwari.
ngoja nikwambie timu.
Mgunda ameshinda mechi yote.
Okay, fine. Ngoja nikwambie katika mpira miguu haijalishi unacheza na nani. Walimu wanaangalia falsafa yao. Umeona, ndio maana kuna pre-season. Pre-season watu wanaenda kucheza na vibonde, lakini mwalimu angalii nani anaweza kucheza naye.
Naangalia je, wachezaji wangu ninavyowapa hizi mbinu watatoa kitu gani?
Kitu gani inatoa?
Kwa hiyo kwetu sisi Namungo ni timu kubwa sana. So sawa, so level kama hao wengine, lakini angalau mawasiliano ya wachezaji wetu, umeona Duke Oga Abuya amecheza vizuri zaidi.
Yes.
Umeona sasa hivi mpira wetu tumetoka katika mfumo ambao mwalimu aliopita, lakini umeona sasa hivi pasi nyingi sana za kwenda mbele, tunashambulia lango la mpinzani.
Ile ndio mnasema gusa achia, gusa achia.
Gusa achia twende kwao. Umeona magoli mengi yanatengenezwa. Umeona sasa hivi wakina Clatous Chota Chama hata akitokea sabu anacheza kwa spidi kubwa. Pacome unaona anarudi kwenye ubora wake, anacheza vizuri. Kwa hiyo kwetu sisi mashabiki wa Yanga, game ya leo ni game ambayo tunaenda kupambana. Yaani hamna tupate alama moja, lakini sio kufungwa.
Jofu, kulikuwa kuna mazungumzo bwana, kiwezekana Chama wanaanza kikosi cha kwanza. Naona imani kwenye hilo jambo. Aziz Ki sio wa kwanza. Mechi ya Namungo mtu alivyoingia tu tuliona, yani ubunifu, maamuzi ya mwisho, yani unaona na mchango mkubwa tofauti maybe na Aziz Ki.
Yani kabisa. Yani tuseme yani iko hivi.
Daraja la Chama lipo juu zaidi ya Aziz Ki.
Kuna mtu anatumia nguvu nyingi afu kuna mtu anachoka.
Unachoka.
Aziz Ki mimi simlaumu kwa sababu kama mafanikio Yanga ametupa.
Wewe mlaumu.
Yani Aziz Ki msimu uliopita
Mafanikio kwa misimu miwili.
ngoja basi taratibu. Sasa nimeenda nimecheza robo finali klabu bingwa.
Kaka.
Nimecheza finali shirikisho. Sasa mafanikio kaka.
Kuna watu wanatamba wenzio wana mataji, wao kufika finali.
Sawa, ndio kwa so shida hata kwenye vilabu vyetu ya malengo yapo ya kwamba utafika nusu finali. Leo hii kuuliza mtu anakuambia Simba Yanga utauliza angalau tufike nusu finali. Klabu bingwa. Yaani atakwambia nataka nusu finali, lakini mwingine
Au zile zile za Simba robo finali sijui zaidi ya 5 zile zinawatesa.
ndio zimempeleka mbali mpaka unaona Simba anakuambia anachukua renki ni kwamba kwa sababu zile robo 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 kafika eneo lile tayari amejitengeneza mtaji. Nakuja kwenye swali lako la Azizi. Azizi msimu uliopita watu wanashindwa kuelewa. Aziz Ki msimu uliopita alitumia nguvu nyingi sana wakati anawania kiatu, anawania kuwa kiungo mshambuliaji, kiungo bora. Kwa hiyo nguvu alizozitumia yule ni binadamu.
Ndio.
Kwa hiyo ameenda kwa hiyo ameenda ameshuka kidogo, lakini ni kwamba ni mpira.
Sio robot yule.
Mchezaji yote anaweza akapitia hali anayoipitia Aziz Ki. Lakini kwa Chama toke Simba nafasi ya kupata kubwa bado Yanga hajapata.
Ndio.
Na ndio maana unaona sisi wa mashabiki tunauliza kidogo kumpata Chama, na akiingia huwa anatoa matokeo alikuwa chanya.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Chama mimi naona Aziz Ki kidogo angekuwa anatokea benchi. Chama anaanza kidogo kwa sababu Aziz Ki tunavyozungumza sema mashabiki tani kwamba kidogo kama nani kiwango chako kimeshuka ili awe anatokea
Mwalimu anataka ile spidi, Chama la kuofa hicho kitu.
like
Anahitaji spidi kocha. Timu ikimbie kwenye nafasi kwa wakati nini.
haijalishi
Chama unahitaji spidi au unahitaji ubunifu?
Chama watu hamjamuelewa. Chama anataka kuangalia mwalimu anataka mfumo gani. Mwalimu wetu sio mfumo unavyosema kwamba kukimbia kimbia. Chama hata iwe timu inapiga kwa kasi. Angalia pasi anazozitoa. Yeye anaweza asikimbie.
Anakuofa hicho kitu.
Lakini kitu anachokuhofu ni kitu ambacho kinaleta kuleta matokeo yaliyokuwa nini? Yalikuwa sahihi. Achana na kukimbia. Chama tokea muda anafika Tanzania. Sio mtu akimbia sana, lakini Chama vitu kwenye pasi za mwisho huwa ndo anakuwa ni kiboko. Kwa hiyo kwenye swala la kusema Chama na Aziz Ki wote ni wachezaji wa Yanga, lakini Chama naye angepewa muda kwa sababu baadaye Chama atakuja kuachwa. Mimi utaniuliza shabiki, Chama kwani kaachwa? Sitoweza kujibu kitu kwa sababu sijamuona dakika 200 akicheza hata uwanjani hata mechi mbili.
Ila kwa dakika chache alizocheza ameonyesha kitu.
Kuna kitu alichokuonyesha.
Namba zinambeba.
Kwa hiyo kwenye mechi kama hii hapa leo hata akianza Chama sio mbaya.
Kwa hiyo wewe Movic leo mwalimu anaingia uwanjani.
Anaweza kutupa kitu.
Ungetamani kwenye safu ya ushambuliaji aila inapo vipi? Japokuwa kuna hofu kwenye eneo la kiungo, Aucho inaweza kawa ni 50-50 kutokana na changamoto aliyokuwa nayo. Djigui Diarra tumeona mazoezini ameanza of course kutrain, japokuwa huwezi kuweka kwenye asilimia kubwa sana, maana unaweza ukariski pia. Ana mechi back to back na TP Mazembe.
Kweli. Yes.
Leo Ramovic of course ajipange vipi dhidi ya kikosi cha MC Alger?
Kwanza niwaambie tu wanayanga wenzangu, hii mechi hawa tunaokutana nao MS Alger sio wakubwa kiasi hicho kwamba cha kutuogopesha.
Wamewapasua 2017 chuma 4 zile kombe la shirikisho.
Hivi ni si wale wengine wale?
2017 kwenye head to heads mechi za mwisho kombe la shirikisho.
Yes, 2017 nikajua kwenye finali.
Yanga ameshinda kwa Mkapa goli 1.
Sasa tunakuja kipindi hiki current performance. Hajapata ushindi katika mechi tatu za mwisho.
Za mwisho.
Huyu namzungumzia ambaye tunaenda kukutana naye.
Kwenye ligi kwa pili.
Kwenye ligi alitoka kufungwa ni wa pili, ana pointi zake 17. Lakini ametoka kufungwa na Belouizdad, akaja akasuluhu na TP Mazembe, akaenda tena akasuluhu na Saint Setif.
Ndio.
Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo tunaweza tukapambana nayo. Tena kwa ukiangalia kwa viwango vya mchezaji mmoja mmoja kwa miaka hii miwili, sisi tuna wachezaji wengi wazuri na wachezaji wengi ambao wanaenda kuperform. Leo mwalimu Ramovic anaelewa nini ambacho anaenda kukifanya. Natamani Sana kuona kile kikosi ambacho kimetoka kucheza dhidi ya Namungo, kama kuongezea watu waongezewe kidogo.
Namungo,
Namuona leo Prince Dube akienda kuanza pale kwenye namba 9, yes, katika kikosi cha kwanza akirudi, lakini namuona Pacome, namuona Aziz Ki.
Kikosi cha kwanza.
Aziz Ki sawa, tunasema kwamba ameshuka kiwango, lakini kuna Aziz Ki wa klabu bingwa na Aziz Ki kwenye ligi yetu.
Ligi.
Katika mchezaji ambaye timu yoyote inaenda kucheza na Yanga, mchezaji wa kwanza ambaye utamfanyia remark kubwa sana ni Stephane Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki of course anaweza yani wanasema ni kama Golgotha, yani anaweza asifanye vizuri sana lakini akakupa pasi moja ambayo ikaenda kukupa ushindi. Angalia game ile ambazo zimepita nyingi sana, yani Aziz Ki anaweza okay, Dube yuko wapi, akakuwekea pasi ambayo watu wakaenda kupata ushindi. Kwa hiyo wa timu kubwa nyingi wanamwangalia Stephane Aziz Ki, lakini tunaye mtu kama Mudathir Yahya. Natamani leo safu kama mimi ningekuwa Ramovic, natamani sana kwenye safu yangu ya ulinzi nianze na Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya, kwa sababu yes, kama viungo, kwa sababu umeona kutokana Aucho hajakuwepo, lakini wameanza kucheza vizuri sana.
Hao kama viungo.
Duke Oga Abuya amecheza vizuri sana, ni mchezaji ambaye umeona anaenda kushoto, anaenda kushoto, yes, ni kiraka, lakini anaendana na mfumo wa mwalimu ambao mwalimu anahitaji mpira wa haraka.
Yaani katoa picha kwamba ni kiraka sasa.
Unaweza usiwe na speed, lakini mwalimu anataka mpira uwe na speed zaidi yako wewe. Yani Clatous Chota Chama umemuona, yani Chama anasema so mtu mwenye speed sana, lakini umeona alitoa assist dhidi ya Pacome. Yani okay fine, mimi siwezi kukimbia, lakini naweza nikapiga mpira ukakimbia zaidi yangu mimi. Ndicho ambacho wanayanga wanakihitaji.
Kwa hiyo Movic mwisho wa siku Chama na Pacome Zouzoua wa deserve kwanza na si Pacome na Chama na Aziz Ki.
No, mwalimu anajua nini ambacho anakihitaji.
As tunaona kwani football ni mchezo wa nini wa chumbani?
Anaweza umesikia?
Sio wazi.
Okay, of course inategemea na timu ambayo unaenda kukutana nayo. Kuna timu ambayo anaweza kaenda akacheza Chama na Azizi, kuna timu ambazo anaweza akacheza Chama na Pacome, hivyo hivyo. Mimi napenda kutoa mfano. Mimi ni mshabiki wa Chelsea. Chelsea kuna Joao Felix, kuna Cole Palmer. Mashabiki wengi na wachambuzi wengi wanajiuliza jamaa atachezaje, lakini kocha akawaambia kuna mechi atacheza wote wawili, kuna mechi atacheza mmoja. Hata na sisi Yanga kuna mechi ambazo watacheza wote watatu, atacheza Azizi, atacheza Chama, atacheza na Pacome, ila kuna mechi wataenda wawili.
Sawa.
Kwa hiyo hilo jambo ni jambo la kiufundi, tumwachie mwalimu. Sisi kama yes, sisi tuangalie leo mwalimu atacheza vipi ili Jumatatu tuje tuchambue kwa kile ambacho kimeenda, lakini all in all leo mechi ya leo tunaenda kushinda.
Tuone nini atatoka. Okay. Haya. Kabla tujaenda break, kuna kitu utakuongeza Jof?
Yani kitu ambacho nataka niongeze, unaona michuano hii. Hii michuano ndo ya Chama hii. Yani michuano ndo ya Chama hii. Yani Chama
Kwamba leo yani Yanga wote matumaini yenu ni kwa Chama.
yani Chama
Maana asipocheza Chama hamna matumaini mengine.
yeye anapokea pasi. Chama anapokea pasi, ashajua niipeleke wapi. Unaona mechi ya Zaidi na Namungo ile. Ile pasi atakuwa mpe Dube. Lakini kuangalia Pacome
Ile Dube amepita mbele. Kaoverlap amwambia bwana nipe.
ya mwingine atakuwa mpe lakini anaangalia
Lakini sasa lose confidence yule. Labda alijaribu kuangalia halmashauri ya ubongo wake kwamba nikimpa Dube hapa atajikwaa tena. Maana pasi kama zile mechi ya Al Hilal alipewa zile.
na ndio maana nakwambia pasi za mwisho zina watu. Yeye aliangalia hapa kati ya Dube na Pacome nani sehemu yupo kwa sahihi.
Kwenye maamuzi sahihi.
Chuma kaipeleka kushoto. Umeona goli lilofungwa lile.
Lakini Pacome alikuwa mbali sana.
Alikuwa mbali sasa sashajua wale ni maplatinum wale maana ni mapacha wanajuana.
Dube kule pembeni. Mapacha wapi Jofu? Wakati pale kulikuwa kuna defender mmoja ambaye alikuwa mbali kwamba hata ungepiga pasi pale yule Dube kama na confidence kwa nyakati zile tunamzungumzia yupo kwetu sisi Azam. Yule pale alikuwa anafunga.
Achana na Dube. Yaani hiyo msifu aliyepiga pasi sio Dube.
Sio Dube wa saizi.
Unaweza ukampa hata unaweza ukampa ndani ya 18 mtu akashindwa goli. Msifu aliyepiga ile pasi aliona wapi na alijua kabisa inaenda kuwa goli. Na ndio maana baada ya kufunga goli Pacome amemfuata Chama na akamwambia baba, fanya kazi.
Nashukuru sana.
Yeah.
Kazi ni kubwa sana.
Nimeiona.
Okay, anyway, sisi tunaenda break hapa, tarejea dakika chache zinazofuata. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Kipenga Xtra ambayo ipo live kupitia EastAfricaRadio, lakini pia tupo live EATV wakati huu. Timu nzima iko hapa, mashabiki wa Yanga pia wapo, matumaini ni makubwa sana na kocha wao Sir Ramovic anasema bwana watacheza kwa nguvu, kwa kasi na wanaohakika kwamba watashinda game hiyo. Yanga pia of course leo tunaamka tumekutana na taarifa ambayo inahusiana pia na issue nzima ya kocha wa viungo yule wa awali yuko wapi? Tetesi nilizonazo mmemwacha.
Ni tumemwacha.
Twende break, tarudi hapa bwana.
Kaka.
94.7
94.7 Nairobi.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Nairobi. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu.
Just tell me Robert Babu.
Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Chani chani chani. Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani, station gani hiyo?
Chani. Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe Jani, usiniambie inasikika East Africa nzima wewe.
Wewe Kila kona ya jamii wanaipata hapo.
Wewe sikiza Thomas bwana.
East Africa Radio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Tunakukaribisha kuwa sehemu ya Mamalishe 2024 kwa kutangaza biashara yako. Wasiliana nasi kupitia 0787 633 313. Mamalishe 2024. Bila wewe hatutoboi.
Oya, huku ni bonge la vibe, chimbo la vijana ni vibe, watu wangu wana bonge la vibe, tunaliamsha na vibe, yani bonge la vibe. Vibe iko full, vibe iko fresh, vibe kila kona, wanangu no stress. Vibe ni kijanja, chimbo la vijana, Vodacom bwana, huku vibe limetisha tena ile kabisa kabisa, sio vibe la kupita pita. Oya, vibe ni maisha maisha. Oya, huku ni bonge la
Oh yeah, Vibe ndio platform ya vijana kutoka Vodacom. Mtu ni connection bwana, na ukiwa na connection la Vibe basi life iko full kinoma. Kama wewe una miaka chini ya 28, jiunge na Vibe leo na ufurahie bando za kinyama, ofa na vifaa janja na maunyama mengine mengi. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli kujiunga. Mtu ni connection, Vibe ni balaa.
Vodacom, pamoja tunaweza.
Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa.
Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most